Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Alhamdulillah al-Hannan al-Mannan al-Aziz ar-Rahman al-Ma'bud fi kulli zaman. وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين. القائل وهو أصدق القائلين: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تبلغ من رضوانه الأمل. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يقول الله تبارك وتعالى: وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kadhalika baada ya kumswalia bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ni fursa nyingine tena ambayo tumeafikiwa na Mwenyezi Mungu kuiona katika Ijumaa hii ya kwanza tangu kuaga mwezi wa Ramadhan, Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Shawwal. Ndugu zangu Waislamu, hizi siku namna zinavyokimbia na wakati namna unavyokwenda mbio, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejaalia ndani yake kuwe na mazingatio makubwa. Mwanadamu ana tabia ya kufurahika kila akiona siku zimeenda, hasa akiwa na jambo lake. Ikiwa ana kazi yataka mahali amepeleka maombi, ana jambo lake yalisubiri siku fulani litafanyika, huwa ana tabia yuafurahi siku zikienda ili lile jambo lake lifike haraka alifanye. Lakini shair atukumbusha, atuambia, yasurru almar'u ma dhahaba allayali, mwanadamu hufurahika siku zinapokwenda, hufurahika kila akiona leo nimemaliza siku, kwa sababu mambo yake yapate kusongea haraka haraka. Lakini shair anasema anafurahi mwanadamu siku zikienda, ilhali amesahau kwamba kila siku ikienda ndio na yeye pia yuaenda. Yasurru almar'u ma dhahaba allayali wa kana dhahabuhunna lahu dhahaba, na ilhali siku kila zikienda na mwanadamu na yeye yuazidi kuenda na kusongea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hizi siku zinavyokwenda, zinavyokimbia, hatufai kufurahia kukimbia kwake, bali twafaa tuwe tukipate kile kiini cha Mwenyezi Mungu kuzijalia siku zikimbie. Twafaa tuyajue yale malengo ya Mwenyezi Mungu kuzijalia siku zikimbie. Tunapokijua kile kiini alichokijalia Mwenyezi Mungu siku zikimbie, tunapoyajua malengo Mwenyezi Mungu aliyojalia siku zikimbie, kwetu sisi inakuwa rahisi kukimbia katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kukimbilia sehemu za kheri, kukimbilia katika mambo mazuri, kwa sababu tumeketi chini tukawaza, tukatambua ya kwamba hizi siku kukimbia kwake lengo la Mwenyezi Mungu aliloliweka ni hili, na lengo Mwenyezi Mungu kubwa aliloliweka liko katika aya tulioitanguliza kuisoma. Mwenyezi Mungu alipotuambia, wa huwa alladhi ja'ala al-laila wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura. Mwenyezi Mungu yeye ndiye aliyejaalia usiku na mchana zipishane. Usiku waingia haujui umetokea wapi, usiku waenda haujui waenda wapi kuingia mchana. Wajiuliza, mchana unapoingia usiku hujificha wapi? Usiku unapoingia mchana hujificha wapi? Mwenyezi Mungu asema kitendo hichi na kazi hii yeye ndiye aliyeifanya na ana lengo la kuifanya. Unapoona usiku umeenda mbio ikaingia asubuhi, asubuhi ikaenda mbio imeingia usiku, Mwenyezi Mungu asema haya tumeyafanya liman arada an yadhakkara au arada shukura. Lengo letu ni watu wapate kumkumbuka Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Lengo letu ni watu wapate kuketi wauone utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu asione usiku umeingia, Ukaisha, mchana umeingia ukaisha, ikawa yuwasikia raha kwamba siku zaisha tu. Hapana, mtu asisikie raha siku zikiisha, bali mtu asikie raha endapo lengo la Mwenyezi Mungu yeye yuwalitimiza. Yeye yuwajiuliza Mwenyezi Mungu ameziwekea nini siku hizi zisonge. Yeye yuwajiuliza kwa nini siku hizi zinaenda. Anapata jibu kwamba hizi siku kuenda kwake ndiyo umri wangu unavyokwenda. Yuwamkumbuka Mwenyezi Mungu, yuwarudi katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, sote twajua kwamba kila mwanadamu kuna kitu yuwakiweka rehani. Kila mwanadamu anaweka rehani kwa Mwenyezi Mungu. Kuna siku atakwenda kuregeshewa kile alichokifanya. Swala ambayo mtu yuaiswali haiendi bure, ameichukua akamwambia Mwenyezi Mungu niekee. Sadaka ambayo mtu yuaitoa haiendi bure, ameitoa akamwambia Mwenyezi Mungu nihifadhie. Wema wa sampuli yoyote anaoufanya hauendi patupu, ameuchukua akamwambia Mwenyezi Mungu nilindie, iko siku ya Rabbi utakuja kunifaa wema huu. Haya ndiyo anayoyazungumza Mwenyezi Mungu katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu anapotuambia wa alaysa lilinsani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu aljazaa alawfa. Mwanadamu ajue yeye si lolote, thamani yake iko katika kile alichokipeleka kwa Mungu. Thamani yake iko katika kile alichokiweka rehani kwa Mwenyezi Mungu. Na hicho unachokiweka rehani, kiwe kizuri kiwe kibaya, yawe matendo mema yawe matendo maovu, atakwenda kuyaona kwa Mwenyezi Mungu. Kisha baada ya kuyaona, yujzahu aljazaa alawfa, atalipwa malipo ambayo yataendana na yatatoshana na kile alichokipeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inapokuwa siku zaenda na kuenda kwake twafaa tumkumbuke Mwenyezi Mungu, na inapokuwa matendo tunayoyapeleka kwa Mwenyezi Mungu tutakwenda kuyaona. Hii maana yake ni kwamba ni lazima kwetu sisi tunapokuwa katika ibada tuwe na mazoea ya kuendelea na ibada zile, kwa sababu siku zaenda na kwa sababu tunachokifanya tutakiona kwa Mungu. Kwa hiyo unachokifanya uwe na mazoea ya kuendelea, kusudi siku zikienda na ziende, kusudi ikiwa wewe utakwenda kuona kwa Mwenyezi Mungu, iwe umekwenda kuona kizuri, haukujali siku kuenda, kwa sababu ulikuwa ukiyafanya mema yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kukithirisha katika matendo mema hakupatikaniwi katika Ramadhani peke yake. Ikiwa kweli twajali umri tuliopewa, ikiwa kweli twaogopa hizi siku kukimbia kwake, basi ni jukumu letu kuongeza matendo mema, twende tukayaone kwa Mwenyezi Mungu. Na matendo mema haya hayapatikaniwi katika Ramadhani peke yake, hayapatikaniwi katika saumu peke yake, yapatikaniwa katika mwaka mzima. Kujiepusha na maasi ya Mwenyezi Mungu sio kujiepusha Ramadhani peke yake, ni kujiepusha katika mwaka mzima. Kama ambavyo tulimwabudu Mwenyezi Mungu Ramadhan, tukazipatiliza zile siku, ikawa hatutaki siku ziende, hatutaki siku ziishe, tunataka tufanye ibada. Basi namna hiyo hiyo ndivyo tunavyotakiwa saa hii. Tusiridhike siku kuisha, tusiridhike umri kumalizika, tukithirishe katika matendo mema, kwa sababu hayo ndio yatakayokwenda kutuokoa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Masikitiko ambayo sisi huku kwetu tunayo, Masikitiko tulionayo ndugu zangu ni kwamba sisi huwa tukimwabudu Mwenyezi Mungu kwa msimu. Msimu unapoisha ibada ile twaikata, ni kana kwamba huwa tumeandikishiana mkataba na Alhaqu Subhana. Tumwambia Mwenyezi Mungu, wewe wataka kuabudiwa, takuabudu, lakini kwa mkataba. Ramadhani ikiisha, basi sisi na wewe ni Ijumaa mpaka Ijumaa. Hautaki mkataba huu, hiyo ibada sisi hatuiwezi. Ni kana kwamba huwa tumwambia Mwenyezi Mungu maneno haya, kwa sababu yawezekana vipi katika Ramadhan umkumbuke Mwenyezi Mungu, baada ya Ramadhan umsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Rehma za Mwenyezi Mungu hazijulikaniwi ni wakati gani zitakupata. Unaweza ukawa ni mja mwovu, lakini kwa sababu ni mtu mema wapenda kujishirikisha, ikawa rehma za Mungu zitakupata siku ukiwa kwenye jema. Angalia katika hadithi na katika kisa sahihi cha yule bwana aliyemnywesha maji mbwa, na sote twajua riwaya zaelezea kwamba alipita bwana ama mwanamke katika zama za Bani Israel, akapita katika kisima, na mwanamke alikuwa wa kujiuza barabarani. Alipopita katika kisima yuasikia kiu, akashuka akanwa katika kisima kile. Akitoka akaona mbwa. Hadithi yasema fa idha kalbun yalhath, akamwona mbwa ulimi umemtoka kwa sababu ya kiu. Yakulu thara min alatash, yuwaramba mchanga ngaa akipumbaze pumbaze kile kiu chake. Yule bwana akajiambia, ama yule mwanamke akajiambia, laqad balagha hadha alkalba, imemfikia huyu mbwa min alatashi mithlu alladhi kana qad balaghani, huyu amepatwa na kiu kama kile kilokuwa kimenipata mimi. Akamhurumia, akashuka ndani ya kisima. Hadithi yasema akachota maji kwa hofu yake, yeye ni kwa kiatu, akakizuia kwenye mdomo, akapanda juu ya kisima akamnywesha yule mbwa. Na hadithi ni sahihi, katika kitabu kidogo utakokipata utaipata katika Riyadhus Salihin. Bwana alipomnywesha mbwa, hadithi yasema fashakara Allah lahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikifurahia kitendo kile, faadkhalahu aljanna, ikawa ndio sababu ya kuingia peponi. Yani alikuwa muovu sana, lakini rehma za Mungu zimemjilia akiwa kwenye twaa. Rehma za Mungu zimemjilia akiwa kwenye jambo jema. Rehma zile za Mwenyezi Mungu zikaufuta ubaya aliokuwa nao, zikafuta maovu aliokuwa nayo, zikamfanya ipate pepo ya Mwenyezi Mungu kwa kitu kidogo tu, kumnwisha mbwa maji. Kama ambavyo na hasira za Mwenyezi Mungu zapatikaniwa katika maasi yake. Ikiwa rehma za Mungu zapatikana katika taa na hasira za Mungu zapatikana katika maasi. Maasi yoyote unaoyafanya yakimbie, kwa sababu haujui ni maasi gani Mwenyezi Mungu atakuletea hasira zake. Juzi mtu aliiba akasalimika. Juzi nyingine alikwenda akapiga mtu akasalimika. Hichi kitendo cha kusalimika kisimpe mtu advantage ya kwamba yaonekana mimi nikifanya na uspesheli fulani kwa Mungu unaopelekea mimi siwezi kufanywa kitu. Hakuna uspesheli huo. Komeka na hayo maasia, yakimbie hayo maasia, kwa sababu hasira za Mwenyezi Mungu siku zitakapokupata katika hayo maasia, basi wewe umehasirika katika dunia na umehasirika kesho siku ya Kiyama katika akhera. Ile hadithi ya yule mwanamke sote twaijua, mwanamke aliyemchukua paka akamfungia kwenye chumba, akamuacha huko paka apigwe na njaa. Kama wewe hutaki kumlisha, si umtoe akajitafutie riziki? Kama wewe chako wakionea ubakhili, si umuache, kuna watu watampa chakula ale.
Kwa nini wewe kumlisha huwezi na kumwacha hutaki? Umfungie paka ndani ya chumba mpaka afe kwa njaa, kwa sababu wewe hutaki kumlisha. Kwa kuwa alimuua paka kwa njaa, hasira za Mwenyezi Mungu zilimshukia akiwa katika maasi hayo ya kumtesa mnyama, ya kumtesa paka. Hasira za Mwenyezi Mungu zilipomshukia hapo, hadithi yasema fa udkhilatin nar, huyo mwanamke akaingizwa motoni. Ameingizwa motoni kwa sababu ya kumnyima paka tu chakula. Ndugu zangu, haya tunapoyazungumza kuna somo hapa ndani twafaa tulichukue. Somo la kulichukua hapo ndani ni kwamba mwanadamu anatakiwa daima akithirishe matendo mema, kwa sababu kwanza siku zaenda, pili hajui ni jema lipi litakalompa rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe kila jema fanya tu. Unapomuona mtu ahitajia kusaidiwa, una uwezo msaidie. Umemwona kipofu barabarani ataka kuvukishwa barabara, mvukishe barabara. Umemwona yatima ataka msaada wako, msaidie. Umemwona jirani yako nyumba yake yaharibika, itengeneze. Wewe penda kufanya mema, kwa sababu haujui ni jema lipi rehema za Mungu zitakushukia katika jema hilo. Yakimbie maasi kadhalika. Unapomwona mtu yasengenya, ondoka. Unapomwona mtu yuaiba, ondoka. Unapomwona mtu yuadanganya, ondoka, kwa sababu haujui ni wakati gani hasira za Mungu zitakushukia na ni katika maasi yapi. Kimbia maasi yote ili hasira za Mungu zisikujilie, na uzifuate twaa zote, ili iko siku rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakushukia wewe ukiwa katika twaa ile. Ndugu zangu Waislamu, yawezekana vipi juzi katika Ramadhan, hatujamaliza siku nne, leo ni ya tatu. Yawezekana vipi juzi katika Ramadhani mtu alikuwa na bidii ya twaa, alikuwa na bidii ya kusoma Qur'an, kwa mujarrad wa kwamba kumepigwa takbira kesho ni Idi, msahafu akautupa? Yawezekana vipi? Yawezekana vipi juzi Ramadhan, yani kama ni mgeni ameondoka, basi hata bado hajafika hapo Bamburi mwisho, hajafika stage. Manake Ramadhani imeondoka, kama tuifananisha na mgeni, basi hata gari haijapanda, bado iko hapo tu around the corner. Yawezekana vipi alikuwa na sisi jana, alikuwa na sisi juzi? Katika hiyo jana na juzi, vipindi vya swala vilikuwa havitupiti, sadaka hazitupiti, ukweli ndiyo maneno yetu, wema ndiyo kazi yetu. Yawezekana vipi kwa kutangaziwa tu kwamba kesho ni Idi, urongo umerudi mahali pake, sadaka zimeondoka, tumekuwa kama kwamba hatukupitiwa na Ramadhani. Ndugu zangu, haya mambo sijui kama twayaangalia vizuri. Haya mambo yanaashiria twaa zetu tunazomtii nazo Mungu ni twaa za msimu. Twaa zetu tunazomtii nazo Mungu ni twaa za kukatika. Tuelewe haya tutakayozungumza. Yoyote ambaye alifanya mema katika Ramadhani, kwa Ramadhani kutoka tu mema yale akayaacha, ajue ni dalili ya kwamba yale mema hayakukubaliwa. Hili likae wazi. Unapokuwa ulifanya mema katika Ramadhani, Ramadhani kutoka tu maasi yakachukua nafasi yake, mtu ajue kwamba ni dalili ya kwamba mema yale hayakukubaliwa. Kwa sababu mtu ambaye mema yake amekubaliwa ana tabia ya kutaka kuzidisha tena, ana tabia ya kutaka kuongeza. Ni kama tunavyotumia msemo wa Kiswahili tukisema mchovya asali hachovi mara moja. Bimaana alionja akapata utamu, akaonja tena akapata utamu, hawezi koma huyo. Na wewe kama ulipata utamu wa swala, ulipata utamu wa sadaka, ulipata utamu wa kusoma Qur'an, hauwezi kukoma, lazima utaendelea. Inapokuwa huendelei, maana yake hukuupata ule utamu.
Kama hukuupata ule utamu, ni ishara kwamba wewe haukukubaliwa ulichokifanya katika mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu asema katika Suratul Anfal kipande cha aya, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Wale waumini wa kisawasawa wakisikia aya za Mungu hawasemi tosha, zingine tutasikiza kesho. La, ule utamu ukiwavaa, utamu ukiwaingia, hawakomi katika kusikiza aya za Mungu. Wanasomewa, wanataka zizidishe, wanasomewa, imani yao inaongezeka, inaongezeka, hairudi nyuma, kwa sababu imani kurudi nyuma ni dalili ya kuwa ulichokifanya pale nyuma kilikuwa cha urongo na kilikuwa ni kitu ghushi, kilikuwa sio kitu cha ukweli. Na ndiyo maneno mazuri tulioambiwa na al-Imam Al-Hasan al-Basri. Al-Hasan al-Basri kuna maneno mazuri ametuambia, sema inna min jazai al-hasanati al-hasanatu ba'daha, miongoni mwa kuonesha wewe jema lako walifanya vizuri ni baada ya jema ufanye jema lengine. Yaani umemaliza jema ufanye jema lengine. Kwani hatukuisoma aya Mwenyezi Mungu, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Fa idha faraghta fansab, maana yake ambiwa Mtume, ukimaliza kuswali, fa idha faraghta ay min as-sala, ukimaliza swala usiseme wacha nilale, si nishamaliza swala. Mtume ambiwa fansab, endelea na ibada nyingine, simama uombe Mungu sasa. Ukishamaliza swala sasa ni dua, ukimaliza dua swala, ukimaliza swala dua, ukimaliza dua swala. Hakuna kwamba nishafanya jema nishamaliza sasa mimi naweza kuondoka. Al-Hasan al-Basri anatuambia jema hufuatishwa na jema, kama ambavyo ukimaliza kuswali waomba dua, ni kwa sababu swala ni jema, ukafuatisha dua ambazo nazo ni njema. Anasema wa inna min uqubati sayyi'a as-sayyi'atu ba'daha, na miongoni mwa kwamba Mungu yuwakuadhibu ni kwamba ukifanya ovu haukumbuki ukienda kwenye jema. Wewe ukifanya ovu baadaye waongeza ovu lingine, ukifanya ovu baadaye waongeza ovu lingine. Badala ya ukifanya ovu ukimbia kwenye jema, wakimbia tena kwenye ovu. Hii ni kwamba Mwenyezi Mungu yuwakuadhibu na yuwakutesa. Basi anatuambia faman amila hasanatan thumma atba'aha bi ukhra kana dhalika alamatan ala qabuli alhasanati alula, atakayefanya jema kisha afanye tena jema lingine, aelewe hiyo ni alama ya kuwa lile jema la kwanza limechukuliwa na limekubaliwa. Waman amila hasanatan thumma atba'aha bisayyi'a, anayefanya jema kisha baadaye afanye ovu. Ramadhani alifanya mema, baada ya Ramadhani maovu. Anasema kana dhalika alamatan ala raddi alhasanati alula, hiyo ni alama ya kuwa lile jema la kwanza limeregeshwa, limekataliwa, halikukubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, twayazungumza haya leo, kwanza twajiedhea nafsi zetu. Pili, hii ni nasaha twaileta kwenu ndugu zetu. Ndugu zangu, kitendo cha Ramadhan kuisha na kuanza kukimbilia katika maasi ala tul, hii ni alama ya kwamba mema ya Ramadhani hayakukubaliwa. Al-Hasan al-Basri anatuambia, kimwona mtu amefanya jema baadaye akafuatisha baya, ni dalili ya kuwa lile jema lilikuwa halikukubaliwa. Na ukimwona mtu amefanya jema baadaye akafanya tena jema, ni dalili ya kuwa lile jema la kwanza lilikuwa limekubaliwa. Kwa hiyo wewe jiangalie, baada ya Ramadhani wafanya nini? Ukiona baada ya Ramadhani wafanya mazuri, ni dalili ya kuwa mazuri ya Ramadhani yalikubaliwa. Ukiona baada ya Ramadhani wafanya mabaya, ni dalili ya kuwa mazuri ya Ramadhani hayakukubaliwa. Na hichi ndicho kipimo tupimeni nacho amali zetu. Usimwangalie mwenzako nini yuwafanya, jiangalie wewe nini wafanya. Katika umri huu mfupi tuliopewa na Mwenyezi Mungu, umri ambao twazungumza mara kwa mara, lau tutakwambia umeishi miaka mingapi mpaka sasa, ukatuambia 40, ukatuambia 20, ukatuambia miaka 15, tukakwambia hebu tuhisabie Hii miaka 15 waweza kukumbuka kila siku moja katika kila mwaka ulifanya nini? Tuhesabie mwaka wa kwanza. Mwaka wa kwanza kwa siku zake 360. Tuhesabie siku ya kwanza ulifanya nini? Siku ya pili ulifanya nini? Mpaka tutimize mwaka, huwezi. Tuhesabie wiki wiki basi. Wiki ya kwanza ulifanya nini? Wiki ya pili mpaka kutimiza mwaka, huwezi. Tuhesabie mwezi mwezi. Mwezi wa kwanza mpaka 12, huwezi. Tuhesabie miaka miaka. Mwaka wa kwanza ulifanya nini? Mwaka wa pili mpaka leo na miaka 15. Miaka 15 tuhesabie mema 15. Tuhesabie mambo 15, hatuwezi. Ikiwa hatuwezi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwaweza. Mwenyezi Mungu ametuhifadhia, tutakwenda kwa hizi siku ulizoishi za miaka 20, 30, 40, 60, 80, 100. Wazionaje? Wazikumbuka? Ama waona kama jana ulikuwa na mwaka mmoja, leo umeambiwa una 80? Utaona kama jana mimi nilikuwa na miaka 3, leo nikiamka naambiwa nina 70. Mbona zimekwenda mbio? Kwa sababu siku za kimbia. Kitakachotuokoa katika hizi siku tuzisave ziwe upande wetu ni tukimbilie katika kufanya mambo mema, tukimbilie katika kumtii Mwenyezi Mungu. Qiyamul Layl tulizozifanya Ramadhan hazijesha, Qiyamul Layl bado iko. Ndivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyotufundisha, inna Allaha yabsutu yadahu bil-layli liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu bin-nahari liyatuba musii'ul layl hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha. Mtume asema Mungu yuko tayari kumpokea mwenye kufanya madhambi mchana. Mungu huwa yuko tayari kumpokea aliyeasi usiku. Ikifika usiku, Mungu yuko tayari kumpokea aliyeasi mchana. Basi hii ndiyo kazi. Mchana Mungu yuko tayari kumpokea wa usiku, usiku yuko tayari kumpokea wa mchana, mpaka jua litoke magharibi liende mashariki, badala ya kutoka mashariki liende magharibi, ambayo hiyo ni kiyama. Yani Mungu yupokea toba maadamu kiyama hakijasimama. Ndugu zangu Waislamu, kila jema tulilolifanya liko. Mtu nasimame atuambie kwamba ile milango ya pepo iliyokuwa imefunguliwa Ramadhan sasa imefungwa. Atutolee hiyo aya, atutolee na hizo hadithi zinazosema kwamba ile milango ya pepo iliyofunguliwa Ramadhani tukawa tuipata pepo kiurahisi, sasa imefungwa. Hadithi hiyo ni ipi? Milango ya pepo ya Mwenyezi Mungu iko wazi. Hadithi zasema bali Jumatatu na Alhamisi kuna ofa. Malaika huambiwa anayetaka msamaha mkubalieni, ila watu walioteta na wenye chuki hawa acheni mpaka waelewane. Lakini milango ya pepo iko wazi. Qiyamul Layli nani aliyesema zimefungwa? Ziko wazi. Swaumu nani aliyesema ishafungwa? Hivi watu waendelea na somo ya sita. Kila jema la Ramadhan bado mpaka sasa laendelea. Jiangalie wewe sasa, jiangalie wewe mwenyewe, usigeuke kumwangalia mwenzako, kwa sababu siku ya kiyama huendi ulizwa na mwenzako. Jiangalie wewe baada ya mema ya Ramadhan, sasa wafanya nini? Sasa ikiwa ni mema, basi jua jema likifuatiwa na jema huwa hayo mema yamekubaliwa. Ikiwa sasa ni maovu, basi jua jema likifuatiwa na maovu, lile jema huwa halikukubaliwa. Ndugu zangu Waislamu, turudini na tuendelee katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Yule Mola tuliomwabudu Ramadhan, Mola huyo huyo ndiyo tunayemwabudu miezi 11 iliyobakia. Tusifanye kana kwamba Mwenyezi Mungu Ramadhan aliingia duty, baada ya Ramadhani yuko off, tuweza kufanya lolote mpaka Ramadhan nyingine ndo atarudi tena kazini. Tusifanye namna hiyo. Mwenyezi Mungu kila wakati yuatuona, Mwenyezi Mungu kila wakati yuatushuhudia, Mwenyezi Mungu kila wakati yuandika tunayoyafanya, na umri waenda. Kwa hiyo tujipindeni, tujitahidini, tuzidisheni kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tupate angalau husnul khatima, tuondoke tukiwa tumesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndugu zangu, kwa haya Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. فاستغفروا الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ما اتصلت عين بنظر وأذن بخبر. أوصيكم عباد الله وأوصي نفسي بتقوى الله، فإنها الحجة المنجية من العذاب والمحجة الموصلة إلى الثواب. فاتقوا الله وأطيعوه وأنيبوا إليه وراقبوه وتزودوا التقوى فإنها خير زاد، والعمر محدود لا ينقص منه ولا يزاد. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم وارض عن الخليفة الأول خليفة نبيك على التحقيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وارض عن الخليفة الثاني الناطق بالحق والصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وارض عن الخليفة الثالث ذي النورين والبرهان أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وارض عن الخليفة الرابع إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وارض عن جميع صحابة رسول الله أجمعين وعنا ومعهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر.